Mheshimiwa Ally Kessy,
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kusema kweli hapa tunataka kudhalisha Uislamu. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 5 17. Mchangiaji huyo huyo aliyechangia namba 1 atakumbuka, ilikuwa Wizara ya Elimu, Teknolojia na Mafunzo. Alichangia kwamba anaruhusu watoto wapeane mimba kinyume kabisa na Qur'an tukufu. Naona amesahau. Ndugu zangu, hiyo ndio kitu kibaya kuliko vyote katika dini ya Uislamu. Kuzini. Alizungumza hapa, wabunge mtakumbuka.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Amesema mna nipe taarifa, mitakujibu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mpe taarifa tu mheshimiwa.
Hizi taarifa zenu ndo mtavuruga bunge hivi hivi. Haya mheshimiwa, kwa kuwa umetajwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nataka nimpe taarifa mchangiaji ambaye anaendelea kuchangia sasa hivi asilipotoshe bunge. Mjadala uliokuwepo anaojaribu kuunukuu hapa, ambao anaunukuu ndivyo sivyo, mjadala ulikuwa ni namna ya kuwasaidia watoto wa kike wanaopata mimba wakiwa shuleni waweze kupata fursa ya kurudi shuleni. Sitaki kuamini ana interest gani na watoto kupata mimba shuleni mpaka anabadilisha hata Hansard za bunge hazisemi hivyo. Na kwa umri wake mimi nachelea kuingiza maneno mengine, lakini naomba tu aelewe.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa anasema, sijakupa bado mheshimiwa. Mheshimiwa anasema wewe unaunga mkono watoto kupata mimba. Eh? Kwa hiyo haina haja ya kujibu, tuendelee.
Mheshimiwa Spika alipoanza kuchangia aliingiza dini, wote mnakumbuka hapa. Akasema huu ni mwezi mtukufu, na hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, siku tukufu kuliko zote kwa Waislamu. Lakini walifanya nidhamu mpaka utapiga askari. Je, askari angemrudishia yule mateke singekuwa vilio hapa? Kumbuka Ijumaa ni siku takatifu kwa Waislamu. Wewe umesema hii Waislamu tusameheane kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dini haikusema hivyo. Dini inasema akikupiga kofi moja rudisha matatu mpaka 7. Dini ya Waislamu inasema hakuna ile kusema kama akikupiga kofi wewe usimrudishie kofi. Hakuna dini ya Kiislamu inasema namna hiyo. Wala haikusema mwezi wa Kiislamu mtu akikuchokoza usimlipize. Hakuna dini inasema namna hivyo. Hatutaki Waislamu kuonewa, ndio sheria dini yetu. Kusema kweli, utovu wa nidhamu humu bungeni umezidi kiasi. Utovu wa nidhamu humu bungeni umekuwa kama Manzese. Inawezekana wabunge wenzetu wa mjini wamezoea kelele za Manzese, gazeti za bandarini. Hiyo sio tabia yetu sisi watu wa bara. Tabia namna hiyo hakuna. Hakuna Uislamu unasema namna hiyo. Uislamu ni dini ambayo ni dini ya amani. Sasa msiseme kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani ili tulete uregevu uregevu, hapa hakuna. Uislamu unasema lazima kutii mwezi huu mtakatifu, tuwe wavumilivu. Sasa mimi Mheshimiwa Spika naongezea lingine. Tutunge sheria, ndio mkubwa wetu hapa, ndio Spika. Sheria wote tupimwe. Inawezekana kuna watu wanatumia madawa ya kulevya. Tena mimi nitakuwa wa kwanza. Tupimwe, wacheza michezo wote wanariadha wanapimwa. Kuondoa tatizo kwenye bunge letu hili na ukorofi ukorofi, tupimwe. Atakayetaka kupimwa pimwe kwa nguvu na afukuzwe ubunge. Haiwezekani tabia kurudia makosa yale yale mtu mmoja. Kila siku unasema unarudia makosa yale yale. Adhabu ni ndogo hii. Lazima adhabu ziwe kali, wasipate chochote, wasionekane bungeni muda wa miezi 6 au 7, ndio watashika nidhamu katika bunge hili. Haiwezekani tunaonekana kama tuko Manzese. Wabunge wa mijini wamezoea kwenye vijiwe. Sisi wabunge wa bara hatutaki mchezo mchezo namna hii. Hatutaki nidhamu namna hii kutukana. Spika kwanza anawazidi umri. Spika anazidi kwa cheo. Sasa kwa nini kuleta nidhamu ya kipumbavu pumbavu bungeni? Unapoambia kaa kaa. Wote tunakosea hapa. Unaweza kufanya kwa fungua kazi, lakini kwambia tulia tulia. Sasa unataka kuendeleza kuendeleza kuendeleza, maana yake nini? Tusitumie dini. Dini yetu inakataza, ina kama zile amri 10. Mbunge na sahau aliyosema tarehe 15 anataka kuyaleta hapa. Dini ya Islamu haina mchezo. Ulitamka hapa bungeni watu wote walikusikia, mpaka wapiga kura wako walikusikia kwamba umeruhusu zinaa. Leo unakubali kosa dogo kama hili, kulitetea kosa dogo kama hili. Umezoea kutetea makosa mazito ambayo katika Qurani kusema kweli adhabu yake ni kifo. Mwanaume mzinifu na mwanamke mzinifu wauawe.
Mheshimiwa Keissy, Mheshimiwa Keissy, asante sana.
Mwanamke ambaye hajaolewa apigwe viboko 100. Sasa unatetea maovu bungeni humu, mzee acha.
Asante sana, asante.
Watakuhukumu wapiga kura wako 20 20.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Keissy.